Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Treni ya mizigo ilikuwa ikitoka Dar es Salaam kwenda mikoa ya bara imeacha njia eneo la Mazimbu, huku ikizua hofu kwa treni nyingine zikiwemo za kubeba abiria kutokana na eneo hilo kuharibika vibaya kwa miundombinu mkoani Morogoro. Ajali hiyo imetokea na kusababisha mabehewa mawili ya vifaa vya ujenzi wa reli ya mwendokasi na mifuko ya saruji kukwama kuendelea na safari. Akizungumza na MCL Digital, mkuu wa kituo cha reli Morogoro Salvatore Kimaro akaeleza mazingira ya treni hiyo jinsi ilivyopata ajali.
Na tuna ajali iliyotokea asubuhi, ilikuwa muda wa saa 1:15. Gari yetu ya mizigo iliondoka hapa saa 1 asubuhi kuelekea Dodoma, ina mabehewa ya Tabora, Mwanza na Kigoma. Basi ilipokuwa inapita kilomita zetu za reli kilomita 208 kwa 1 mpaka 3, ilipata hitilafu ya njia na behewa mbili ziliacha njia. Kuna behewa moja lenye mzigo wa Caterpillar excavator namba CCB 18111 yenye mzigo ulikuwa unaenda Dodoma, na 57034 limeacha njia, tunasema bogi moja, yani exo moja ya mbele.
Kwa upande wa watumiaji wa usafiri huo, wakaeleza namna ya shirika hilo linavyoweza kujipanga ili kuendelea kutoa huduma bora kwa Watanzania.
Reli hii kwanza kiujumla, kabla ya kupata ajali, miundombinu yake ishakufa. Ukiangalia kuanzia ilipopata ajali mwanzoni pale Tingetinge, kuvuka kule ile daraja kubwa lile kwenda mitaa ya Lukobe na kuendelea huko mbele, kule kuna tuta. Ila kuanzia kwenye hili daraja hili kuja hadi huku mitaa ya kanisani tuta hamna. Na maana hiyo reli imebonyea. Alafu isitoshe ukiangalia distance wanavyounga reli zinaachana karibu sentimita 2 au 3. Na kingine kwenye ile reli kuna makaravati ambayo yanaingiza maji. Yale makaravati yameziba. Kuna baadhi ya sehemu maji yanatoka ng'ambo yanaingia kwenye reli.
Kwa hiyo tunaomba serikali na shirika la reli waje waturekebishie, kwa sababu tusisubiri madhara makubwa yatokee ndo paje patengenezwe. Mheshimiwa Rais kama ananisikia huko aliko, afuatilie hili jambo kuliko wananchi waje wapate madhara. Ni bora patengenezwe kabla ya madhara makubwa. Na pia serikali inapata hasara, chombo hiki ni kipya, tazama saizi kitakuwa kimepata uharibifu, na ni pesa ya wananchi wavuja jasho wenye hali ya chini wanatumia reli hii. Kama kwamba isipofanya kazi wananchi hawatapata usafiri. Kwa hiyo tunaomba serikali ije ishughulikie swala hili kwa ukaribu zaidi.
Treni hiyo yenye namba 88U02 iliyobeba mabehewa 18 ya vifaa mbalimbali vya kwa ajili ya ujenzi wa reli ya kisasa ikiwa inatoka mkoani Dar es Salaam kuelekea mkoani Tabora, huku eneo hilo likitajwa kuwa korofi na hatarishi kipindi kirefu kutokana na miundombinu ya reli kuwa chakavu.